Ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua kuwa maji ni sehemu ya haki ya msingi ya binadamu, hivyo itaendelea kutekeleza mipango na mikakati ili kuhakikisha kwamba huduma ya maji safi na salama inapatikana kwa wananchi mijini na vijijini na inafikia zaidi ya 85% itakapofika mwaka 2025. Kwa madhumuni haya, serikali inaendelea kujenga, kukarabati na kusambaza mitandao ya maji pamoja na kuimarisha usimamizi wa vyanzo vya maji nchini kwetu. Hadi kufikia mwezi wa Machi mwaka 2023, hali ya uzalishaji wa maji nchini imeendelea kuimarika, ambapo kwa ujumla wastani wa uzalishaji wa maji umefikia 67% kwa Unguja na Pemba ikilinganishwa na 56% ambayo imefikiwa kwa upande wa Pemba. Aidha, kiwango cha uzalishaji wa maji kinatarajiwa kuongezeka zaidi na kufikia wastani wa 75% itakapofika mwishoni mwa mwaka huu. Ni dhahiri kwamba mahitaji ya maji nchini yanaendelea kukua, hivyo ni jukumu letu sote kuyatunza na kuyatumia kwa uangalifu sambamba na kuvitunza vyanzo vya maji. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kwa upande wa kilimo, kauli mbiu hii inakusudia kuongeza uelewa wa watu kuhusu kuyatumia maji kwa uangalifu, hasa katika zama hizi zenye ongezeko kubwa la idadi ya watu, ukuaji wa uchumi na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinatishia upatikanaji wa maji. Kutokana na ukweli huo, serikali kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya kiserikali tuna wajibu mkubwa wa kuwawezesha wakulima kuendeleza juhudi za uzalishaji wa chakula na hatimaye kuongeza tija kwa maendeleo yao binafsi na jamii kwa ujumla, ili kuelekea kuiwezesha nchi kujitosheleza kwa chakula, lakini pia tukizingatia matumizi bora na endelevu ya maji. Jitihada hizi zinathibitishwa na utayari wa serikali wa kushirikiana na wadau wa maendeleo, ambapo bajeti ya sekta ya kilimo imeongezeka kwa 84% kutoka shilingi bilioni 53.9 mwaka 22/23 hadi kufikia shilingi bilioni 98.7 kwa mwaka 23/24. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, katika kutekeleza azma hiyo njema kwa mustakabali mwema wa nchi yetu, serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo imeweza kuwaingiza wakulima takriban 20% wa Unguja na Pemba katika teknolojia ya kilimo cha kumwagilia kwa njia ya matone, yaani drip irrigation, kwa aina mbalimbali za kilimo zikiwemo kilimo cha mboga mboga. Kwa upande wa kilimo cha umwagiliaji wa zao la mpunga, teknolojia ya uvunaji wa maji ya mvua kwa mabwawa matatu yenye uwezo wa kukusanya zaidi ya lita bilioni 1 imetumika. Mabwawa hayo ni pamoja na Mlemele kwa upande wa Pemba, Kinyasini na Chaani kwa upande wa Unguja, ambayo yatakuwa na uwezo wa kudumu kuvuna maji kwa kipindi cha zaidi ya miaka 50 endapo yatatunzwa vizuri. Lengo la teknolojia hii za upatikanaji wa maji na matumizi bora ya maji ni kuhakikisha kuwa uzalishaji wa maji na utumiaji wa maji wenye tija kwa mazao ya chakula na kuondokana na kilimo cha mazoea.
Na kuelekea katika kilimo cha biashara ili kuweza kujipatia chakula cha kutosha na kipato kwa mauzo ya ziada. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, suala jingine muhimu ni kuhakikisha matumizi bora ya ardhi ndogo tulionayo kwa uzalishaji wenye tija, huku tukizingatia vyema afya ya udongo katika ardhi hiyo. Nimepata taarifa kuwa sasa tuna vifaa vya kupima afya ya udongo katika wilaya zote za Zanzibar. Hivyo nawasihi tuvitumie vifaa hivyo kwa vitendo ili dhamira iliyokusudiwa iweze kufikiwa. Upimaji wa afya ya udongo utasaidia kuondokana na kilimo cha kubahatisha au kulima kwa mazoea. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, lengo la maonesho haya ni kuhimiza mapinduzi katika sekta ya kilimo kwa kuelimisha mbinu bora za kilimo, ufugaji na uhifadhi wa misitu na mazao yake.
Rasmi kama ambavyo umejionea, kuna wazalishaji, lakini pamoja na wasambazaji wa pembejeo za kilimo, lakini pia na huduma mbalimbali, wataalamu wote wapo hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo sisi kwetu ni siku ya furaha. Leo tukiwa tunaadhimisha siku ya chakula duniani, ambayo duniani kote siku ya tarehe 16 mwezi Oktoba inaadhimishwa. Kutokana sisi na umuhimu kwa upande wa Zanzibar, sisi tumeona tuanze tarehe 10 ili kusudi watu waweze kupata nafasi zaidi ya kuweza kujifunza, kama vile malengo ambayo serikali inataka, malengo ya Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na nyinyi wasaidizi wake. Mheshimiwa, kwa hiyo katika kulifanikisha jambo hili, Wizara ya Kilimo tumeendelea kupiga hatua. Mheshimiwa, baada ya kumaliza shughuli ya kuhutubia, pia tutakuomba baadaye kuna vifaa ama kuna vitendea kazi kama ambavyo umetembelea, kuna banda la nyuki kule linatoa taaluma ya nyuki. Mheshimiwa, tayari tutagawana pikipiki 4 au tuna pikipiki 5, pikipiki 4 tunaenda kuzigawa kwa maafisa wanaosimamia mambo ya misitu kwa wilaya za Pemba. Kwa hiyo kila mmoja tutampa pikipiki yake mpya, mheshimiwa, utakwenda kuikabidhi mwenyewe pale mbele. Lakini vile vile mheshimiwa, utakuwa na pikipiki moja, hiyo kazi yake ni kusupervise katika shughuli za uratibu wa misitu, lakini pamoja na zao lenyewe, zao la asali ama zao linalotokana na nyuki. Lakini mheshimiwa, katika jitihada hizo za kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais pamoja na nyinyi ambao mnamsaidia, mheshimiwa, tutagawanya au tutakabidhi pikipiki 4 kwa maafisa kilimo wa wilaya zote za Pemba. Lakini hapo pia kuna pikipiki moja ambayo leo tutaitoa kwa afisa ambaye ataendelea kuwasimamia watendaji hao ili ile azma njema iweze kufikiwa. Lakini mheshimiwa, katika tukio hili la leo pia Wizara ya Kilimo itakabidhi gari kwa taasisi inayoshughulika na masuala ya utafiti wa kilimo, kwa maana ZARI, iko Pemba na iko Unguja. Kwa hiyo kwa upande wa uratibu wa Pemba, mheshimiwa, leo tunao gari mpya tunakwenda kuikabidhi, na mheshimiwa utaikabidhi mwenyewe kama ni ushuhuda jitihada za Wizara ya Kilimo ambao maelekezo ambayo mnaendelea kuyatoa. Mheshimiwa, kwa kweli mazungumzo ni mengi sana. Mimi nilitaka nitumie fursa hii niwashukuru wale wote ambao wameshirikiana nasi katika kuanzia matayarisho, lakini mpaka ufanikishaji, lakini na wananchi wenzetu bila kujali itikadi na mambo mengine. Mheshimiwa, wote wakaweza kuitikia kuja kupata fursa hii na kuweza kukusikiliza wewe na maelekezo ya serikali kwa mwaka huu 2020-2023. Mheshimiwa, kabla sijaondoka
Maonyesho haya yamepangwa kugharimu jumla ya fedha za Tanzania milioni 280. Fedha hizo zimetegemewa kupatikana kupitia michango ya wadau mbalimbali na ada za ushiriki. Naomba kutumia fursa hii kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na serikali yake, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwamba katika maonyesho yale ya wakulima pale Zanzibar, Mheshimiwa Rais alikubali Kuchangia, yani serikali kuchangia nusu ya gharama ya maonesho ambayo tunayatekeleza kila mwaka. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Rais wa Zanzibar oye! Mheshimiwa, katika hili watendaji, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, lakini na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, tumeshirikiana kuhakikisha kwamba azma hii, ahadi hii ambayo Mheshimiwa Rais ameipanga kuitekeleza imetekelezwa kivitendo. Hivyo tumeshirikiana vizuri na Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, ambapo mazingira ya kufanikisha shughuli hii ya kitaifa yamewezeshwa. Fedha zilizopatikana, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimetumika katika kusaidia miundombinu ya maji, umeme, kukodi mashamiana na kuyasafirisha kutoka Unguja kuja Pemba, usafi, ulinzi na usalama, itifaki na masuala ya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo imetanguliwa kuzungumzwa, kauli mbiu ya mwaka huu 2023 ya maonyesho haya ni maji ni uhai, maji ni chakula, asiachwe mtu nyuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii imebeba ujumbe mzito ambao dunia imeangalia kwa makini suala la umuhimu wa maji kwa maisha ya kila siku, kwa kila kiumbe hai, na umuhimu wa maji katika upatikanaji wa chakula. Hivyo ujumbe huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni muwafaka kabisa kwa uhai wa sekta ya kilimo, uhai.